Mwisho wa mwaka kutokana na mvua hizi. Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba wakazi wa kaunti ya Baringo sasa wanataka serikali kurekebisha sheria inayohusu kulipwa kwa fidia kwa waathiriwa wanaojeruhiwa au kuuawa na wanyama wa porini. Hii ni kufuatia nyongeza ya visa vya wakazi wanaoumwa na nyoka ambapo waathiriwa wengi wanaishia kukatwa viungo au hata kupoteza maisha yao. Rita Mose na maelezo zaidi.
Hospitali katika eneo la Baringo zimekuwa zikipokea waathiriwa wa kuumwa na nyoka wenye sumu mara kwa mara. Wagonjwa hao aghalabu huishia kupoteza maisha yao au kukatwa viungo vyao vya mwili, ndiposa wenyeji wanalilia serikali kuingilia kati na kurekebisha sheria hiyo inayohusu kulipwa fidia kwa waathiriwa hao. Hili linajiri baada ya serikali kufutilia mbali sheria hiyo kutokana na idadi kubwa ya watu waliojifanya kuwa waathiriwa wa wanyamapori.
Kutoka siku hiyo hakuna hata singizi, kufanya nini hakuna. Unaenda tu kaa kwa hapo nje mpaka kesho asubuhi. Kupika asubuhi naenda private. Kwa private natuma mimi sindano. Pia mimi ile dawa ile ndogo ndogo tena na meza hiyo. Kupika hapa anafura mpaka hiyo maji yanaenda chini. Niangalia hata manyama na kata katika.
Katika hospitali ya Baringo tunakutana na Wilson Chepyegon ambaye amelazwa katika kituo hicho baada ya kuumwa na nyoka aina ya pafada akiwa amelala usiku nyumbani kwake katika eneo la Barwessa, kata ya Baringo Kaskazini, ambapo nyoka wa aina hiyo wanapatikana kwa wingi.
On admission at our facility, he had a wet gangrene of the entire right upper limb following a snake bite, and unfortunately we had to do an above elbow amputation to save the limb. And we also noted that the venom had spread from the bite spot, which is the palmar surface of the hand, to the axilla, extending to the right side of the chest wall and the abdomen.
Maisha ya Wilson yamebadilika kabisa baada ya kukatwa mkono na pia baadhi ya sehemu zake zimeanza kuoza ilhali hana yeyote wa kutegemea.
Kulikuwa na sheria ya kucompensate watu mambo ya snake bites, lakini Wakenya na binadamu wakakuwa wajanja. Mtu anaenda kujidunga na mshumari na anasema ameumwa na nyoka, so ikakuwa ni ngumu ku ascertain the true snake bite from the fake one.
Mbunge wa kata ya Mogotio Reuben Kiborek amesema atawasilisha hoja hiyo bungeni iangaliwe upya na kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha walioathirika wanapata fidia.
We are going to work as a county government to ensure that those areas that have challenges of snake bites, the dispensaries, the health centers, the hospitals are fully furnished with antivenoms.
Wito wa kurekebisha sheria ya fidia umeungwa mkono na viongozi pamoja na wenyeji wa eneo hilo ili kuhakikisha waathiriwa wanapata msaada unaostahili. Rita Mose, Runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo ni kwamba wakulima kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya